Sasa wakati natoka muda ule nilikuwa na wasiwasi kama nitapotea, lakini niliulizia kwa maeneo yale mpaka nikapajua. Afu pia kumbe nauli shilingi 2000 tu, sio mbali, hata kutembea unaweza ukiwa unarudi kazini eh?
Pale sio mbali, lakini kipenzi, nauli ya shilingi 2000 sehemu yoyote ile kwa Dar es Salaam hii ni mbali. Yaani at least ungeniambia nauli shilingi 500 hapo sawa, lakini wewe umetumia usafiri umefika pale kwa shilingi 2000 ni mbali. Sema ndo hivyo tu, kama wa kiume wakati mwingine tukiwa hatuna madusko tunatembea. Ila kitu kimoja, mke wangu, umeona kazini pale jinsi palivyo, pale ndo pana maana halisi kwamba kazini chizi, nyumbani baba. Maisha ya nyumbani tofauti na maisha ya kazini. Pale mzee wa miaka 60, 50 sawa sawa na kijana wa miaka 18, 20, 25, wote tunakuwa hali. Linapofunguliwa geti tu ile asubuhi, pap, tunaingia. Shikamoo mzee fulani, shikamoo mzee fulani, shikamoo mzee fulani. Heshima inakuwepo. Ila tunapovaa nguo za kazi, sasa tupo eneo la kazi. Pale wote ni vijana. Sawa. Sio kwamba sipendi wewe unapokuja kazini, hapana. Usije ukaona kwamba huyu baba vipi, mbona ananiwekea misingi migumu au hakupenda kuja kwangu, hapana. Nimependa ujio wako, lakini sio kwa eneo lile la kazi. Afadhali hata ungenipigia simu nipo getini, nimwambie mlinzi kwamba pale wewe unisubiri mimi nije, kuliko mlinzi alivyokuruhusu uingie moja kwa moja.
Asa mimi nimeona mpaka saa 8 umeniambia hujala, na mimi huku nilikuwa nishapika nyumbani, nikaona kwa nini nisikuletee chakula.
Sawa, ni jambo jema ulilofanya, lakini ninachotaka kuzungumza kitu kimoja. Pale sisi tuna masiala ya hatari, yaani masiala ambayo mke, mzazi, mtoto hawezi kukaa kusikiliza utani uliokuwa pale. Kuna neno gumu linaweza likatamkwa pale, watu wako kwenye makuzi, lakini wewe sasa mke wangu ukahisi labda yule mtu yuko serious, alafu mwisho wa siku ukarudi nyumbani ukanisubiria nimefika, tukaanza kununiana. Kumbe yale ni masiala ya kazini. Mzee wa miaka 65 kutoa neno gumu kwa sisi vijana ni kawaida, kwa sababu kwa muda huo eneo la kazi tunachukulia na wote tuko sawa. Sijui unanielewa. Sasa mimi wewe mke wangu, afu isitoshe vipato hatufanani. Kuna mabosi pale wana kila kitu. Watu wanasukuma Range Rover, watu wanasukuma VX V8, wana hela zao. Hebu jiangalie wewe ulivyo mke wangu. Sitaki nije nikupoteze mke wangu, wewe ni mzuri, unapendeza. Kwa hiyo watu ulivyoonekana tu mabosi wote macho akaanza kuwatoka. Je, uko tayari mimi kunipoteza? Mimi sipo tayari kukupoteza wewe, kwa sababu wao wanaweza kutumia gharama yoyote ili wampate mtu yoyote. Na hicho ndo kitu kingine mimi sitaki wewe uje kazini, kwa sababu mabosi zangu wana tamaa, watu naofanya nao kazi wana tamaa. Isije ikatokea ya Feruzi na mkewe, hilo mimi sitaki. Mwisho wa siku ikawa mkasa wa bosi, mimi nikaweka panga kiunoni, nikaenda kuchepana na watu. Familia inanitegemea, wewe unanitegemea, watoto ndo kama unavyoona wanasoma shule za hela. Haya, mimi nishafungwa wakati huo na kuachia huo msala wewe peke yako. Au ndo utakuwa una enjoy na mabosi zangu, maisha mengine yanaendelea, afu mimi watoto zangu wapate shida.
Ah, bana acha mambo hayo bana. Ah, sasa usifikirie mabaya, mimi sijafanya kwa vibaya. Nilikuwa tu nimekukumbuka kukuona na unaniambia hujala, ndio maana nikaamua nikuletee chakula. Lakini sio sijui mimi kuja kufuata nini nini. Ah, mimi nilikufuata wewe tu.
Sawa, mimi nakuelewa, umenifuata mimi na mimi ndo najaribu kukuelekeza mazingira ya kwangu. Yaani ni bora ukaishia getini. Pigie tu simu, baby, mimi nimefika hapa. Au unataka kuingia kabisa kwa, yani wewe ulivyoingia ujue kwamba mimi nafanya kazi vipi au naishi na watu gani. Wale ndo watu sasa naoishi nao. Umeona ndani ya dakika 5 matusi 7. Ndani ya dakika 5 masiala kibao. Wengine mara wameanza kukushika sasa zile dharau ambazo mimi sizitaki. Sio nikarukiana na watu vichwa. Mambo hayo ndo nilokuwa nayakataa kipenzi. Kwa sababu wewe unavokuja kuja mwisho wa siku mazoea yatajenga tabia. Yakishajenga tabia, yale makuzo wanayonifanyia mimi wataanza kukufanyia na wewe wakiamini sisi sote hali yetu ni nini? Ni moja. Kumbuka wewe ni mwanamke. Mwanamke kitu cha kwanza sisi tunachohitaji kwake ni stara. Na ndio maana nimekuchukua wewe kwa sababu una stara. Sasa watu wakiivua stara yako tayari tatizo, mimi nitapoteza upendo kwako. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakipambania hapa kipenzi. Sio kwamba nimekuzuia usije kazini. Kazini kwangu kuna changamoto hiyo.
Sawa basi nitakuwa nampa hata pikipiki akuletee.
Hilo ndio jambo la msingi. Ila usikasirike.
Ah, mimi sijakasirika, labda nilihisi wewe umechukia au hujapenda.
Yaani ujio wako wa kuja mule ndani ndiyo mimi sijapenda, nisikufiche. Sijapenda kabisa kwa sababu watu naoishi nao nawajua, nilishakuelekeza. Na ndio maana nimekuelekeza hivyo. Siku nyingine kama itawezekana, kisha nikisha kwambia labda mimi na njaa 1 2 3 sijala mpaka dakika, ni bora ukamtuma bodaboda. Au kama unakuja ni heri ukaishia getini ili tuepushe ibilisi. Sijui unanielewa mamangu? Kuna watu wanaweza kutumia fedha, wanaweza wakatumia vitu vya thamani ili kumpata mtu yoyote wanayemuona. Mzuri wewe, unavutia, una kila kitu, una rangi ya asili. Sawa, ushawishi mkubwa kwa mtu yoyote atakayekuona kwa mara ya kwanza. Mimi siko tayari kukupoteza kwa sababu nakupenda. Na nitagombana kweli na watu. Na nitaumizana kweli na watu. Sasa nikishaumizana na watu, tayari itakuwa changamoto kwangu mimi, ambapo ndaiacha sasa familia yangu. Hapo lazima tugawane majengo ya serikali. Kwa muundo wowote ule sitokubali kwa sababu nakupenda mke wangu na sitaki nikupoteze. Sasa upendo wangu uliokuwa ndani ya moyo wangu kupitia wewe, natamani siku zote nikuone wewe ukiwa na furaha, mimi na furaha. Sasa kwa nini tupotezeane furaha? Basi nielewe kwenye hili. Tekeleza kile ninachokwambia mamangu.
Sawa, lakini usiwazee vibaya, sijui nini nini nini. Ah, mimi sikuja kwa nia mbaya.
Kuwaza vibaya kawaida, kwa sababu mimi mwanaume kaumbwa kwa matamanio. Mwanaume yoyote anapomuona mwanamke mzuri, matamanio lazima yawepo.
Kwa hiyo na wewe uko barabarani unaangalia watu wazuri.
Sina maana hiyo, kwa sababu mimi tayari mzuri wangu naye na nampenda, nimemweka ndani. Sawa, kizuri changu kipo ndani, na ndio maana sina matamanio tofauti na mke wangu. Sasa kwa kuogopa uzuri wa mke wangu aliokuwa nao, na ndio maana najaribu kuweka defense mapema, watu wasije wakaanza kukuletea tamaa. Mimi sina hela kapuku mmoja tu. Watu wasije kaweka milioni 10 pale ukaangalia utu na fedha. Hivyo vitu havikai sehemu mbili, sehemu moja hivi vitu viwili. Watu wanachagua kitu kimoja tu, uchague utu au uchague fedha. Kama ukidondokea kwenye fedha, basi tayari mimi na yeye maisha, kila mtu atapita zake. Sasa nikishatambua hilo sasa, bosi fulani ndo anafanya kitu fulani kwa mke wangu, hilo ni tatizo. Utavunja magari ya watu, utapangua na mabega kupitia mapanga, nikamgeuza mtu kavaa vesti. Sasa hilo silitaki. Unanipenda, nitunzie upendo wangu ndani ya moyo wako. Nakupenda na kutunzia upendo wako ndani ya moyo wangu. Maisha mengine yaendelee mamangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.